Lakini kwa kusikitisha, Bwana Try Again pamoja na genge lake wakaamua kuachana nayo yote na kuweka ya kwao wanayoweza wao. Simba
Nguvu moja.
Kwa jina naitwa Hussein Simba. Kwa jina naitwa Hussein Simba, mwanachama wa Simba Sports Club, kadi namba 5273. Leo tumewaita waandishi wa habari na niko mbele yenu hapa pamoja na wanachama wenzangu kuelezea kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club, hususan masuala ya mchakato wa maboresho ya katiba. Serikali iliagiza kupitia BMT kwamba tufanye marekebisho ya katiba, na katika hilo kwamba iliagiza waanze kukusanya maoni upya kwa wanachama, lakini pia serikali hiyo hiyo ilitoa mapendekezo yao kwamba haya lazima yafanyike kisheria. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, baada ya sisi kuunda baada ya bodi kuunda kamati ya maboresho ya katiba, na ile kamati baada ya kukaa na kupitia yale yanayotakiwa maoni ya wanachama pamoja na mapendekezo ya serikali, walitengeneza rasimu nzuri tu ambayo ilikuwa ni rafiki pande zote mbili. Lakini kwa kusikitisha, Bwana Try Again pamoja na genge lake wakaamua kuachana nayo yote na kuweka ya kwao wanayoweza wao. Na mbaya zaidi, wameachana na maoni yote ya wanachama, lakini wakati huo huo wameachana na yale maelekezo ya Simba Sports maelekezo ya serikali. Na ikumbuke kwamba mchakato una miaka 6 sasa unakwama kwa sababu tunashindwa kufuata taratibu na sheria za nchi, lakini bado wanaendeleza mkwamo ule ule au kiburi kile kile. Sasa nasema hawa watu kwamba hawana nia njema na Simba Sports Club. Katika maeneo ambayo wao tuna tofauti nao sisi au na serikali. Serikali iliagiza kwanza kutenganisha kati ya Simba Sports Club na bodi ya Simba Sports Club Company. Leo kwenye katiba ambayo iliyopita, kazi zote za Simba Sports Club zinafanywa na Simba Sports Club Company, ambacho kitu ambacho hakipo. Mfano, leo hii mwenyekiti wa Simba Sports Club hana uwezo kuitisha mkutano wa wanachama mpaka bodi ndio ifanye hivyo. Lakini leo hii kamati zozote zile za ndani ya Simba Sports Club lazima ziteuliwe na bodi ya Simba Sports Club Company, ambacho hicho kitu serikali pia imesema nini haitakiwi kuwepo, na hata sisi wanachama hiyo pia tunaliunga mkono. Pia kingine, ukiondoa hayo madaraka ya Simba Sports Club kupokwa na Simba Sports Club Company, kuna swala la mwenyekiti wa Simba. Sisi tumependekeza mwenyekiti wa Simba Sports Club aje kuwa mwenyekiti wa bodi. Tuna maana hapo, tumeona hapa kilichotokea hapa katikati. Leo mwenyekiti wa Simba Sports Club ameingia kwenye bodi kama ni mjumbe. Matokeo yake sasa, mwenyekiti wa bodi ambaye katokana na upande wa mwekezaji anafanya madudu, lakini sisi kwa sababu yule sio tuliomweka tunashindwa kumwajibisha. Sasa sisi tunataka tumweke mtu kiongozi ambaye tuna uwezo kumwajibisha. Ndio maana tunasema mwenyekiti wa Simba aende akawe mwenyekiti wa Simba Sports Club Company, ili kesho na kesho kutwa lolote akilifanya sisi tuweze kumwadhibu. Leo ndani ya miaka 4 hii hapa hatujaletewa ripoti ya mapato na yani ndani ya miaka 6 hatujaletewa ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na serikali na chombo ambacho kinachotambulika na serikali. Lakini ndani ya miaka hiyo hiyo usajili mbovu ambao sasa hivi tunafanyika, lakini tunashindwa kumgusa ambaye anayefanya hayo mambo. Na mbaya zaidi, huyo mwekezaji mwenyewe, mtu ambaye aliyomweka yeye ni ambaye ni Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi, yeye mwenyewe ndio anaanza kulalamika pembeni kwamba anasema kwamba mimi watu niliowaamini wananiangusha katika masuala ya usajili kwa sababu yeye hana nguvu. Sasa cha ajabu, wewe umemweka mwenyewe na unashindwa kumtoa. Sasa tunataka tuweke mtu ambaye sisi wenyewe tukiona mambo yanatokea kama haya, basi sisi tuweze kumwajibisha kwa mujibu wa katiba yetu. Kiondoa hilo, sisi tunataka mwekezaji awe zaidi ya mmoja.
Wao wanatulazimisha mwekezaji awe huyo mmoja, kitu ambacho sisi hatuko radhi nacho. Sisi tunataka mwekezaji zaidi ya mmoja ili kuondoa nini hizi sintofahamu. Leo hii Mo inatokea tu hapa anasema kwamba mimi najiuzuru. Yaani jambo dogo tu, timu imefungwa huko Mapinduzi Cup, anasema kwamba mimi najiuzuru. Kitu gani hivi? Mimi najiuzuru. Lakini kama tukiwa na wawekezaji zaidi ya mmoja, haya mambo manyanyaso kama haya hayatokuwepo. Kidogo, oh, mimi sijui nadai hela zangu, sijui mimi eti nachangia hapa. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji zaidi ya mmoja. Lakini pia vile vile yeye ishaonekana nguvu yake ni ndogo. Kwa sababu unaposema wawekezaji mmoja ina maana sisi tufuate uwezo wake yeye. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi hapa kwamba mwenye nani wawekezaji kwenye ile asilimia 49 wawekezaji wawe zaidi ya mmoja. Lakini kingine kuna masuala ya wawakilishi kwenye bodi. Sisi tuna asilimia 51. Tunataka sisi ndio tuwe na nini na wawakilishi wengi. Tunataka wawakilishi tuwe watano. Wawe nani upande wa bodi au yani sema upande wa wawekezaji waingize kwenye bodi wawakilishi wanne. Sisi kwa sababu sisi ndio tuna nguvu nani kwa asilimia 51, basi sisi ndio tuweke, ndio tuwe na watu wengi kuliko wao. Lakini kingine tunataka kufanya tathmini upya. Sio kama kufanya tathmini upya, tunataka tufanye tathmini ya Simba Sports Club kabla ya kuingia kwenye uwekezaji. Mimi nataka tu watu niwakumbushe, wakati tunaingia katika masuala ya urasi nani, katika masuala ya nani ya uwekezaji, kabla hata mchakato haujaanza, Mo alisema kabisa, nataka tuingie katika uwekezaji, mimi nitatoa asilimia nani, nitatoa bilioni 20 kwa asilimia 51. Mara ya kwanza kwa nataka asilimia 51 na sio asilimia 49. Baadaye serikali ikamkatalia. Sasa swala linajiuliza, aliitoa wapi hii bilioni 20 kwamba ndio thamani ya Simba nini ya Simba Sports Club? Kwa hiyo sisi tunachosema tunataka tufanye tathmini ya Simba kabla ya nini? Kabla ya uwekezaji. Kwa hiyo ina maana huyu kama vile alijipendelea, kwa sababu yeye uwezo wake ni bilioni 20, basi yeye anatuambia sisi tunataka tuwekeze bilioni 20 na mchakato wote ukamfuata yeye. Kingine, wawakilishi wa mkutano mkuu, katika vitu ambavyo tunavyopingana navyo, sisi tunataka wawakilishi mkutano mkuu pamoja na uchaguzi, yaani uchaguzi pamoja na wawakilishi mkuu ufanywe na wanachama wote wa Simba Sports Club. Lakini leo hii kutokana na wao wanataka kutunyang'anya mamlaka wanachama, wameamua kwa kila wilaya pamoja na mkoa kutoa wawakilishi wawili, kwa maana katibu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa, katibu wa wilaya na mwenyekiti wa wilaya, kitu ambacho hakiwezekani. Unachomaanisha hivyo, unamaanisha sisi hapa wote unavyotuona hapa hakuna hata mmoja mwenyekiti wa mkoa wala mwenyekiti wa wilaya. Pia vile vile kuna wazee ambao unawajua wamepambania tokea huko. Ukizungumzia akina Mzee Dalali, akina Kaburu, akina Veva, akina Mzee Kilomoni, ina maana hao wote leo hii wasiwe na haki ya kuingia kwenye mkutano mkuu wala kufanya uchaguzi wa viongozi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kingine, ili swala hili la wawakilishi, tunachofia kitu kingine kimoja, ni vyepesi wao kuwanunua. Leo hii unakuwa na watu wachache ambao wao wanawajua kabisa, mimi fulani na fulani tunataka ndio wawe mwakilishi nini wa wanachama. Na mbaya zaidi, mimi nawaambia viongozi sasa hivi waliokuwa wote wa wilaya na wanachama, hakuna hata mmoja nini atalochaguliwa na wanachama, wote wameteuliwa. Sasa kama wewe umeshawateua, leo hii watamtumikia nani? Watamtumikia mwanachama au wote watakutumikia wewe uliowateua? Kwa hiyo sisi kuondoa hiyo yote tunasema hivi, mkutano mkuu pamoja na uchaguzi ufanywe na wanachama wote na sio kubaguana. Lakini kingine, bodi nani, directors wa bodi waliosajiliwa na serikalini kule ni watu wawili, ni Try Again pamoja na Mo. Yaani adhifa ni wao tayari ndio washajimilikisha klabu. Unaposema kwamba wao yani ndio madirectors Watu wawili tu. Yaani sisi Simba Sports Club hapa mali zetu zinamilikiwa na wadhamini ambayo ni trustees. Cha ajabu katika hawa hakuna hata mmoja ambaye trustees. Haiwezekani sisi Simba yetu madirekta wawe upande wa mwekezaji, alafu sisi wenyewe ndio wenye mali tusiwepo. Hicho kitu hakiwezekani. Na kwa masikitiko zaidi, nasikitishwa sana na baraza na nini pamoja na nini na nani, nasikitishwa sana na baraza letu la wadhamini. Haiwezekani uchafu kama huu baraza la wadhamini likaja eti linafumbia macho. Kweli mnakubali kitu kama hichi? Yaani klabu mnaporwa na nyinyi mpo na nyinyi ndio wawakilishi wetu. Kwa hiyo mimi naomba katika hili hapa wanachama tuwe makini. Sasa leo hii ni kweli kama ilivyosema wenzangu, maana sasa leo tena tunaweza tukawaita vibaya hawa nini wadhamini wetu. Kingine, Memorandum of Understanding iliyokuwepo kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, yaani haya makubaliano kati ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company. Hii MOU ilishakataliwa na Simba, ilishakataliwa na serikali kupitia BMT. Lakini cha ajabu mpaka leo hii hatujaambiwa kama hii MOU, nini, kama hii hapa Memorandum of Understanding imekataliwa, na hatujui kinachoendelea mpaka sasa, ambao huu ni msiba ni mkubwa kwa wanachama. Lakini kingine, nini sasa kifanyike? Nini kifanyike katika hichi? Hapa naombeni wakini sana wanachama, ndugu wanachama, kwa sababu sisi ndio wenye Simba yetu, sisi ndio wenye kuijenga Simba na sisi ndio wenye kuibomoa Simba. Naombeni kwa muda huu tusirubuniwe na kitu chochote, tusirubuniwe na mchezaji pale ukumbini, tusije tukarubuniwa na labda na ubwabwa, si na pilau, si biliani, tusirubuniwe na kitu chochote wala maneno matamu. Tunachotakiwa kufanya, ambao sisi mapendekezo yetu wanachama, cha kwanza kabisa tukifika pale, uongozi wote wa kuchaguliwa ujiuzulu. Nasema kwa nini wa viongozi waliochaguliwa, japokuwa wao wanasema kwamba wao hawana nguvu kisheria. Cha kwanza, wao walipaswa kwa muda huu wawe pamoja na sisi kutetea katiba ya Simba Sports Club, lakini leo hii wanatetea upande wa uwekezaji. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuanza hivi sasa, ikifika tarehe yaani sasa mpaka tarehe 21 kwenye mkutano mkuu pale Mwalimu Nyerere, viongozi wote wajiuzuru. Tukiingia pale wanachama, cha kwanza wajiuzuru kabla ya yote, tusisikilize chochote cha kwanza. Wakishafungua tu mkunani kufunga na kufungua mkutano nini, wakishafungua tu mkutano, cha kwanza wajiuzuru. Hilo ndio la kwanza hilo. Na wao wamepanga, niwaambie tu, wamepanga mkutano uishe saa 6. Sasa sisi wanachama tukaumalize saa 2 asubuhi mkutano, sio saa 6.
Mapema.
Saa 6 mbali. Sisi ajenda zetu ni mbili tu pale. Kwanza
watupishe.
Chafungua mkutano tu kwanza watupishe. Cha kwanza. Cha pili, baada ya wao kutupisha, tunaikataa rasimu iliyopendekezwa, ambayo rasimu hii haikubaliki upande wa serikali, haikubaliki upande wa wanachama. Lakini hata hiyo kamati ambayo yani tumeiteua humo pia vile vile wameikataa, na ndio maana mjumbe mmoja wa kamati ambaye ni Moses Kalua ameamua kujiuzuru kwa sababu mambo yanayofanyika wao wamependekeza vingine na kinachokwenda kilichotolewa ni kitu kingine. Kwa hiyo tunawaambia ndugu wanachama, kutokana na hilo hapo, cha pili ni kuikataa rasimu, tusijadili hata kipengele kimoja, sisi ni kuikataa. Mimi ni ya kwangu ni hayo, nawashukuru sana.